Tunaanza taarifa zetu ambapo waziri wa kawi Davies Chirchir na katibu mkuu mtendaji wa baraza la kitaifa la mitihani Paul Wasanga walifika mbele ya tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini kuhusiana na madai ya ufujaji wa pesa katika sakata ya Chicken Gate inayohusiana na utoaji wa zabuni ya kuchapisha vyeti au karatasi kati ya mwaka wa 2008 na 2010. Wote walikana kuhusika katika sakata hiyo. Francis Mtalaki ametuandalia taarifa hiyo kwa kina zaidi.
Siku moja baada ya mwenyekiti wa tume ya uchaguzi na mipaka IEBC Issack Hassan kufika mbele ya tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini, waziri wa kawi Davies Chirchir pamoja na aliyekuwa afisa mkuu mtendaji wa baraza la mitihani la kitaifa Paul Wasanga walifika mbele ya tume hiyo na kukana kuhusika katika sakata ya ufisadi almaarufu Chicken Gate inayozingira utoaji wa zabuni ya kuchapisha vyeti.
Amend the clarification and the commission have been very good. They asked me all the questions to clarify those allegations that were made, and I managed to do the clarification.
I've had a very nice interview, something that I've longed for, to basically be able to articulate the issues I know and the issues I don't know.
Chirchir amedai kuwa hajawahi kutana na wakurugenzi wa kampuni hiyo ya Smith and Ouzman waliopewa kandarasi hiyo na kumtaka yeyote aliye na ushahidi kuthibitisha kuhusika kwake kuwasilisha mbele ya tume ya EACC.
But to the extent that we must fight corruption, it is important that we encourage anybody with evidence to really bring forward so that on any case, including this one, so that the case can be conclusively finished.
Wasanga anakabiliwa na tuhuma za kupokea kiinua mgongo cha shilingi 710,000 ili kuruhusu utoaji wa tenda ya uchapishaji wa vyeti, na kwa wakati mmoja alipokea fedha hizo akiwa ziarani jijini Oxford.
We have 9 other printers which were pre-qualified, but the awarding of the tenders for Smith Ouzman has been above board, where they have been, it's only that they, in the times when they are printed examinations, they have won the tender, and not that they were given free.
Aliyekuwa afisa mkuu mtendaji wa IEBC James Oswago pia anatarajiwa kuhojiwa na tume hiyo kuhusiana na tuhuma za ufisadi. Francis Mtalaki, KTN.